Tatizo lilivyotokea, sababu jana mimi mwenyewe niliondoka nilienda shambani kule pamoja na mama watoto. Baada ya muda nikapigiwa simu muda wa saa 11:30 hivi. Baada ya kupigiwa nikaambiwa, bwana, huku nyumba zako mbili zote zimeungua. Ikabidi kule kutoka kweli. Baada ya kufika hapa kweli nikalikuta hilo tatizo limetokea kama hivyo mnavyoona kama hivi sasa hivi. Palipokuwa hapa na sola mbili hizo, redio, TV, mashine hizo hapo, baskeli, yani vitu vingi viliokuwemo, kitanda vilioungua vyote. Ila baada ya kufika mimi mwenyewe kuuliza chanzo hasa cha huo moto, nikaambiwa kwamba sijui watoto ilikuwa ndo wanacheza cheza, lakini uhakika kamili kwa kweli sijapata, sijafahamu ni chanzo nini kilichosababisha huo moto. Wote ambao utaponisaidia kutokana na hali ambayo nilikuwa nayo kwa sasa hivi, mimi mwenyewe sina hata pa kuishi kwa kweli. Sasa hivi nipo tu, isipokuwa nimehifadhiwa tu na jirani yangu hapo. Wangu naomba hata kwa jamii ambao walikuwa wapo, jinsi wakipika wahakikishe moto wamewacha kwamba haupo na wanaacha salama, na watoto tuwalinde, tuwe nahakikisha kwamba watoto tuko nao Bennett pamoja, hilo kwamba tusiwaache kwamba tumewaacha tu kwamba ndo watoto.
Hili tukio limetuathiri, yani vitu vyote vimeungua, vitu vyote, hamna chochote ambacho tumesaidiwa kwamba vimeokolewa. Msaada hatujapatiwa, ila bado wananchi tu wanatusaidia saidia kutuchangia changia kama hivyo. Ndio msaada uliokuwepo.
Akitoa ushuhuda moto huo, Hamisi Kibiriti amesema hakuna kilichookolewa katika moto huo.
Nikafika maeneo pale, jamaa kuna bibi nikakuta wanababa manini makumbi na jamaa, akanambia moto nauona ule, mbona jamaa yako huendi kuwasaidia? Akamwambia wapi? Hebu angalia moshi. Nikaangalia nikamwambia yeye, mbona hakuna zogo? Au wanachoma takataka? Hamna, wameunguliwa. Sasa nikiangalia moto kweli moshi unatokea hapa. Kabidi nikaja zangu pale nikakuta jamaa wawili wale hawapo hapa, hawapo. Kabla tu jamani, nimeambiwa pale pana tukio, lakini nao hakuna zogo. Tukaja tukaongozana nao watatu, tukaja watu watatu. Kaja hapo kakuta jamaa yupo, jamaa aliona tukio mwanzo. Na sisi tukawa watu wangapi? Wanne hapo. Ishamalizika nyumba hiyo, zinawaka hizi fence tu hizi. Ya kuokoa hamna, ndio vishawaka kila kitu. Nyumba ishaisha, ishawaka yote. Fence tu ndio inamalizika. Unaona? Sasa kwa nini? Yule wa mwanzo aliyekuwa godoro. Yule tulomkuta huyo. Kwa godoro. Si hakuna cha kuokoa, vitu vyote vishawaka.
Naye naibu wa Sheha Shehia Pagali Riziki Ramadhan Hamisi akizungumza kwa masikitiko mara baada ya kupokea taarifa hiyo na kuwataka wadau mbalimbali kwa msaada wa familia hiyo, kwani mpaka sasa hawana makazi ya kuishi, na kuitaka jamii kutoacha watoto peke yao majumbani.
Vitu mbalimbali vilikuwemo ndani humo, janareta kama hivyo hapa mlivyoziona, janareta mbili, na michele humo, nguo, mabegi ya nguo matatu naambiwa, cherehani kile pale nacho kilikuwemo, mlikuwa na mbegu njugu, mbegu za bamia, maana mwenyewe alikuwa tayari kishajiandaa kulima vuli hii akapande. Kwa hiyo sola hizo kama mnavyoziona hapo zimeteketea, maana mwenyewe alikuwa akaweka sola, lakini na TV vyake mwenyewe, TV zilikuwemo humo. Kwa hiyo kajiimarisha kidogo. Kwa hiyo limetusikitisha kweli, limetusikitisha wenzetu kupata hasara kama hii iliyokuwepo hapa. Nawaomba wadau mbalimbali wamesikia taarifa hii waje wamfadhili mwenzetu, maana ndo kama hivyo vyombo hivi vinavyouzwa mapesa mengi sana, na mwenyewe mambo yake kilimo chake mboga mboga kwa kutumia jenereta hizi ili kumwagilia maji kwenye mboga mboga zake. Kwa sasa hivi na maana hapa hana nguo, hana vifaa hivi vya kusema angalau mwenyewe vinamuendeleza na maisha yake, watoto hawana nguo. Kwa hiyo wahisani, wafadhili, angalau tunaomba msaada waje wamsaidie, angalau pate ajinyanyue kidogo na haya maisha yake mwenyewe alikuwa nayo. Maana hana kazi ya serikali, lakini kazi yake kilimo mwenyewe kinamuendeshea mapato yake, maisha yake yanakwenda. Wito wangu kwa jamii, watoto wasiwaache majumbani, maana hatari tuliokuwa nayo ndo kama hii. Mtoto ni mtoto, Na mtoto mtundu kuliko mtu mzima. Kwa hiyo wale watoto ukiwaacha wakijua kibiriti, mama anawasha vipi moto, baba anawasha vipi moto, kwa hiyo tayari yule mtoto anabuni na yeye anayafanya. Kwa hiyo mtoto bora ukiondoka umpangishe kwa jirani, nyumba uiache kama nyumba iwe peke yake, maana hii ndio pia inasababisha ndo kama hivyo watoto kwa watoto wanaoyafanya wao wanaona mazuri, kumbe matokeo yake ndio yanaleta mitihani kama hii hapa.
Moto huo umeteketeza vitu mbalimbali ambavyo vyenye thamani ya milioni 2. Zulkada Salum.